Habari yako? Mzima? Mi mzima. Niambie. Chris hapa alijibu kama hataki, kwani bado alikuwa akisumbuliwa na mawazo ya Paulina, hivyo alikuwa akiwaona wanawake wote ni wale wale tu. Unaitwa nani? Samahani kama hutojali. Sara aliendelea kumuuliza Chris, japo hapa sasa alijihisi kuwa na hofu, kwani Chris alionekana ni mtu ambaye yupo serious sana, yaani ni amekunja uso kama kaona mzimu vile. Naitwa Chris, ni mwanachuo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nachukua shahada ya sheria. Nipo jirani yako pale nimepanga. Sijui nikusaidie nini. Chris alijibu hivyo kuonyesha kuwa hataki maongezi yaendelee, na Sara alilitambua hilo. Sara alimjibu na kumwambia, hapana, sina shida yoyote. Mimi naitwa Sara. Nipo Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT hapo Mabibo. Kiufupi Sara alimpenda Chris, japo hakutaka kudhihirisha hilo kwa kumwambia kama ilivyo kawaida kwa wanawake wengi. Na Sara aliendelea kumpigisha story Chris hivyo hivyo, japo Chris alionekana haoneshi ushirikiano kabisa mpaka walipofika katika mazingira ya mtaani kwao na kutengana, kila mtu akaenda anapoishi. Aya, bye. Okay, bye.